Umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya dunia.
Yes, ebara mambo vipi? Mimi nitoka Dan Rapper Gangamaa Public Figure Kiba Bora Author tumedekeza kusema ni mada ya wana. Na hii ni ACL Media moja kwa moja kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma kutokana na msiba mzito ambao umepata Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia sio Chuo Kikuu cha Dodoma tu, lakini pia wakazi wa Mwakaleli. Na sasa hivi ninavyokuambia sasa hivi tuko takriban wanafunzi si chini ya 40 kuja kuaga mwili wa marehemu mwenye jina la Mpeli. Na sasa ninavyokuambia sasa hivi hapa tuko mkoani Mbeya, katika kijiji kinachoitwa Mwakaleli. Tumekuja kwa lengo moja tu la kuchukua na kutoa pole kwa wakazi wa Mwakaleli, familia, lakini kubwa kuliko tumepokelewa vizuri sana na sasa hivi ni njia kuelekea kwenye mazishi.
Tutaonana tena. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha.
Kila mtu alikuwa anatamani aende akamsindikize Mpeli. Kwa gari lile pia amegharamia kama shilingi 1,800,000. Kwa hiyo ukijumlisha mchango wa mheshimiwa mbunge inakuja ni milioni 2 kamili. Nani kama Mwakibete? Situmpongeze kwa makofi jamani. Asante sana. Lakini pia ninazo lambilambi za pili. Kijana huyu alikuwa anafanya sera, mipango na usimamizi katika darasa au programu ya sera, mipango na usimamizi katika elimu. Vijana tumekuja, tuko naye pamoja kwa kweli. Tunaomboleza. Baada ya kusikia mikononi mwetu tumeandaa lambilambi ya shilingi 339,000 ambayo tutaikabidhi kwa mzazi. Naomba yule anayepokea, naomba aje hapa mbele nimkabidhi. Asante baba. Basi hii ni lambilambi kutoka kwa wanafunzi wenzake darasa moja kabisa.
Kwa hiyo kuno tukawenyeji boulo tukabahesia. Kwa hiyo bo tukabiri swala hili manake po twajie uso twe bakulongozi.
Kuwa nao moyo mzuri, moyo mkunjufu kwa kile mlichokitoa na kujitoa nafsi zenu kuja kumsindikiza mwenzenu. Sisi kama wazazi tunajua tunapozaa watoto, tunapowatuma shuleni, tunaweka ni hazina. Sasa hazina imeondoka, tunawategemea watoto wetu. Tulimtegemea Mpeli. Mtoto huyu alikuwa tofauti. Juzi tulikuwa naye hapa, alichokifanya hatuwezi kusema. Kila mmoja hapa ni shahidi, wananchi, alivyoomboleza msiba wa mdogo wake. Alikuwa na moyo wa tofauti. Ndio maana tunasikitika kwa kijana wetu, tulimtegemea kwamba anaweza kuja kutusaidia. Tunaposomesha watoto sio wa mmoja, alikuwa mtoto wa Mahenge, wa Ndambo, lakini alikuwa wa kwetu wote, angeweza kutusaidia. Sasa ndio maana nakwenda huko kwenye elimu. Leo hatukumsomesha Mwakibete, mbunge wetu amefanya mambo kama haya. Ni mtoto tulimzaa sisi. Angalia.
Faida. Haya maombi tunayoomba kwa ajili ya watoto wetu, tuombe. Watoto ni hazina. Naomba nimalizie kwa kusema hivi, tumewahi kufiwa. Mwingine alikuwa na watoto 8, wote walikwisha. Mmoja alikuwa na mtoto mmoja alipotea. Maumivu haya kwa sababu tunaondoa ugumba. Aliondoa ugumba kwamba mimi nina mtoto, alimtegemea, aliweka hazina yake. Mama Mpeli, Baba Mpeli, Mungu awasaidie. Siwezi kuongea sana kwa sababu mimi wamenizoea uju kukokoteka lodi piko baba.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena,
tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu.
Bana ACL Media, hapa sasa hivi tuko kijijini ambako marehemu Mpeli anaishi, na kwa uzuri zaidi tuko na moja kati ya wanachuo kikuu cha Dodoma ambao wamaliza 2018, akaona si vibaya sana sisi wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma kuja kipengele hiki hapa bila yeye. Kwa amekuja kutusindikiza, anaitwa Homeboy. Nafikiri hii sura si ngeni sana kwako, ni mtu mmoja ambaye ni makini sana, lakini mtu mmoja ambaye ni mchapakazi na akiwakilisha vyema chuo kikuu cha Dodoma.
Oyo.
Anaitwa Homeboy.
Oi.
Lakini bila kusahau msafara huu hapa tumetembea, tuko na watu mbalimbali waheshimiwa, nikianza na mwenyekiti wa Mbesa, lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa UVCCM Koedi, anaitwa Ali Pipi. Tuko naye huku Mbeya sasa hivi ninavyokuambia. Lakini kubwa kuliko niko na mheshimiwa gavana 2021 2022 anaitwa Mheshimiwa Mwangoka. Ni mtu ambaye safi mpaka sasa hivi tumekuja huku na tunatembea kwa mguu pamoja kabisa. Lakini bila kusahau kwa protocol niko na ndugu yangu hapa Anaitwa huku tumefika, amebatizwa jina la Mwakachachile, lakini anaitwa MC Chacha, na sasa hivi tuko Mbeya, basi yake ni Mwakachacha.
Mwakachacha. Mwakachacha.
Safari Maliza salama, Bwana ametwaa. Oh.
Kwa kweli nimeumia sana juu ya huyu mtoto. Alikuwa ni mtoto wa watu wengi, na mama yake amefanikiwa kupata mtoto mmoja tu huyo huyo. Kwa kweli Mungu amfunge mkanda kutoka mbinguni huyu mwanamke, maana amepata simanzi ya kutosha. Amesomesha katika mazingira magumu, akiuza mashamba, akijihangaisha huku na kule ili mtoto wake asome. Lakini cha ajabu, mwaka wa mwisho shetani naye amefanya.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki,